Majina naitwa Kicheche Sterling Makoti, Mwamba Nondo, Mwamba Stili Waya, Amrish Pool, TG Omoli, ukipenda niite mzee nilochanganyikiwa, siku hizi wananiita askari maji. Mbwa mimi, pumbavu zangu. Huu muonekano sio kwamba mimi ni kwenye comedy, hadi maisha yangu halisi huu ndo muonekano wangu. Nikipita mtaani, nikienda kokote ndo muonekano wangu. Kwa hiyo sitegemea labda nitakuja kubadilisha, nitabadilisha ni labda rangi ya makoti. Kutoka haya meusi nianze kuvaa ya blue basi. Nibadilishe na kofia rangi basi, ila huu muonekano ni huu, usiuachi.
Kuna
Napenda makalio ndo kila kitu hapa duniani. Hasa usipokuwa na makalio ni mwanamke au mwanaume, mimi wa kazi gani? Mtu hapana, mtu na kalio kama kingumi sitaki mimi.
tofautiana.
Mimi nataka raha ya mwanamke, hata ukitembea naye hivyo wadau wanashangaa. So unatembea na mwanamke kama unatembea na mshikaji wako, hakuna mdau anayegeuka. Mambo gani? Mimi napenda manyama. Mbwa makalio napenda.
Naitwa IZ wa Kitenge, rais wa Vibenten Tanzania nzima. Natazama Maks Media. Usisahau kusubscribe na kucomment na kulike, au sio?
Vipi mpenzi mtazamaji wa channel yetu, kama kawaida siku leo tumepata bahati ya kukutana na comedian mchekeshaji. Nadhani ukimwangalia utakuwa unatabasamu kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ni mtu ambaye siku zote anakufanya wewe unakuwa una enjoy. Bwana, mambo vipi?
Kama kawaida ndugu yangu, kwema tu.
Kwema. Kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Kicheche Sterling Makoti, Mwamba Nondo, Mwamba Stili Waya, Amrish Pool, TG Omoli, ukipenda niite mzee nilochanganyikiwa, siku hizi wananiita askari maji. Mbwa mimi, pumbavu zangu.
Bwana, nadhani umesikia utambulisho wenyewe. Huu ndio utambulisho tu, bado hujafika mbali. Huu ndio utambulisho, bado hujafika mbali. Bwana Kicheche, nadhani umekuwa ni comedian ambaye watu wengi wanakutizama na pia umeshapata mashabiki kwa haraka zaidi. Unahisi ni kwa nini umekuwa ni mtu ambaye umepata mashabiki kwa haraka kuliko comedian yoyote yule ambaye anachipukia kwa sasa?
Nafikiri ni aina ya kazi naofanya, ubunifu wangu na staili yangu pia nilokuja nayo ni tofauti na watu wengine na comedian wote. Kwa hiyo hiyo pia mashabiki wameona ni kitu kipya, kitu cha ajabu kwao, umeona. Kwa mfano kama nilivyokuja na hii mbwa mimi pumbavu zangu, kwa mtu mwingine angekuja nayo nafikiri singepokelewa vizuri, kwa sababu ni sio maneno mazuri, yamekaa kimatusi matusi hivi. Ila mimi jinsi nilivyotengeneza, hata sasa hivi naweza kuambia mjomba wako mbwa mjomba. Naweza kufanya chochote. Kwa hiyo jinsi nilivyokuja tofauti ndo mashabiki wamekuwa wamenipokea kiukubwa na kwa haraka zaidi.
Umbwa mimi ni slogan ambayo ilitrend sana mwaka 2022. Ya mwanzilishi alikuwa nani? Wewe mwenyewe au kuna mtu ambaye alianzisha afu wewe ukainyaka juu kwa juu?
Na hiyo mbwa mimi ni mimi mwenyewe, hakuna aliyewahi kuanzishaga. Ni mimi mwenyewe ndo nilokuja nayo mpaka sasa hivi bado ipo juu, ni mimi mwenyewe ambao nimeianzisha.
Kwa mwaka 2023 una mpango kubadilisha slogan yako?
Kama kawaida mimi slogan huwaga zinakujaga juu kwa juu. Sio huwaga napanga kabisa nabadilisha, hapana. Kwenye clip na shoot na shangaa mneno umetokea huo unakuwa slogan. Mbwa slogan. Pumbavu zake.
Okay, tuje kwenye comment. Watu wengi sana wanafurahishwa sana na uchekeshaji wako, especially mashabiki. Umejizoelea mashabiki wengi sana ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kuna shabiki yote ambaye aliwahi kufurahishwa na akakucomment kwa hiyo comment ambayo hutaweza kuisahau?
Comment ni nyingi sana ambayo siwezi sana, afu mimi huwaga sio sana mtembeleaji wa comment, kwa sababu huwaga nikiposti inahitaji tena nianze kutulia, nianze kuwaza tena story nyingine, si unajua maana si ni story story juu ya story. Kwa hiyo sio mtembeleaji sana, huwaga nikiposti nasikiliza kama kidogo, nasoma soma comment baadaye natoka. Kwa hiyo kama comment nzuri ni nyingi, ni nyingi ambazo zishawahi kunigusa nyingi sana, kwa hiyo kukumbuka inakuwa ni ngumu.
Umetokea TikTok.
Mimi TikTok kwanza nilianzaga TikTok, nikaingia Instagram. Unajua sasa hivi nipo na YouTube. Huko YouTube ndo nimeleta balaa kabisa tofauti.
Huko ndo kwenyewe wanakuita watoto wa mjini, wanaita mjini YouTube.
Huko ndo kwenyewe. Mjini YouTube. Na mimi siku hizi wananiita Kicheche Mr YouTube. Pumbavu zangu.
Okay, vipi tukizungumzia TikTok? TikTok ni sehemu ambayo watu wengi sana wamejulikana kupitia TikTok. Wewe ukiwa mmoja wapo, tunaizungumziaje TikTok?
TikTok kwanza wametuletea wepesi. Unajua Tuseme mitandao yote ya kijamii kidogo imeleta wepesi, japokuwa YouTube na IG, Instagram ni ngumu kidogo, zilikuwa ngumu. Kwa mfano tuseme isingekuwepo TikTok, comedian kama sisi tusingepatikana. Yaani kupatikana ingekuwa kiugumu sana. Maana kule Instagram mpaka mtu akaje kukuposti, akutagi, si unajua vile wakupende. Ila huko TikTok ukifanya kazi nzuri tu, chuma zinaenda zenyewe. Ukifanya kazi nzuri basi unatambulika kirahisi. Kwa hiyo TikTok kidogo imetusaidia saidia sisi.
Nasikia TikTok ukiwa na maneno fulani fulani hivi lazima upae.
Unaweza ukawa na maneno fulani alafu upai kokote. Issue ni watu wamekukubali nayo maneno ni yanaeleweka. TikTok
Ni video gani ambayo ulitupia TikTok afu ikakupeleka mjini ambapo hadi sasa hivi tunazungumza na Kicheche mwenyewe original kutoka TikTok?
ni nyingi ambazo zimenipeleka mjini mimi, ambao hata sielewagi ya kwanza ilikuwaga ni ipi. Ila ni nyingi ambayo kila nikiposti ilikuwa chuma, posti chuma. Kwa hiyo ni nyingi ndugu yangu.
Nasikia kule TikTok kuna watu huwa wanaku-DM sana, walikuwa wanaku-DM sana. Kuna comment gani ambayo ilikuhuzunisha hadi ikakufanya wewe da natamani hata niache uchekeshaji, lakini mwisho wa siku mtu fulani akaja akamwambia achana nayo hizo comment za kawaida tu?
Ya, comment ni nyingi za kukatisha tamaa ile. Unakuta kuna mtu mwingine ana comment, we mzee si uendelee na shughuli nyingine. Mzee umeacha mambo yako kumekuja kuchekesha. Fanya shughuli zako zingine. Kwa hiyo zile comment kidogo zilikuwa zinanigusa, nikasema ah, ni kweli ni mzee. Sema nitaendelea hivi kukanyaga mpaka wakome. Na kweli ndugu yangu nimezidi kukanyaga, sijajali zile comment. Comment ni nyingi za kukatisha tamaa. Unajua kuna watu wengine sio mambo na roho gani. Sio kwamba wafurahii, unaweza ukawa wanafurahia au sometimes kile kitu wakati unafanya ikuwa kizuri sana. Kwa hiyo zile comment mimi hazijawahi kunikatisha tamaa.
Ni watu wa aina gani, wanawake au wanaume, ambao waliwahi kucomment zako zikawa ni negative kutoka kwako?
Ni wote, au wanawake wanaume wote washawahi kunikommentigi hivyo vibaya, wote kiujumla.
Tumetoka TikTok tukaingia mjini YouTube. Sasa hivi unakimbiza, au sio bwana? Maisha yanaendaje kwanza mjini YouTube?
La YouTube ndio hivyo hivyo inakubalika dunia nzima, watu wote wanaijua YouTube kawaida yake. Ukiingia YouTube ukishakubalika ni mahela. Mbwa utajiri, tofauti na mitandao mingine. Huko Instagram mpaka uje kupata sijui na nili influencer hizo balozi, huko TikTok ndio hivyo, hakunaga balozi yoyote. Ni huko ni kujitangaza mwenyewe, huende mjini basi. Ila YouTube bwana ni utajiri, ni ubosi. Ya, kwa hiyo maisha siku hizi yamebadilika kutokana na YouTube, na ninayapenda maisha ya YouTube na sitakuja kuyaacha. Mbwa mimi.
Okay, umekuwa na muonekano huo, watu wengi wamekuzoea muonekano huo, muonekano umetoka TikTok.
Ya, huu muonekano umetoka TikTok ya.
Vipi, una mpango wote wa kubadilisha muonekano kwa sababu umetoka sehemu mbali sana TikTok hadi sasa hivi upo YouTube? Vipi kwa mwaka wa 2023?
Huu muonekano sio kwamba mimi ni kwenye comedy, hadi maisha yangu halisi huu ndo muonekano wangu. Nikipita mtaani, nikienda kokote ndo muonekano wangu. Kwa hiyo sitegemea labda nitakuja kubadilisha, nitabadilisha ni labda rangi ya makoti. Kutoka haya meusi nianze kuvaa ya blue basi. Nibadilishe na kofia rangi basi, ila huu muonekano ni huu, siuachi.
Kuna joto sana, vipi unajisikia?
Joto nimelizoea. Yeah.
Kwa hiyo fresh kabisa.
Fresh ndugu yangu.
Kuna mtu yote ambaye leo kwambia mwanangu, hebu badilisha basi hadi makoti mwanangu.
Walikuwa wanalalamika ila mpaka sasa hivi wameshazoea, watafanyaje sasa? Mzee kila siku hayo makoti yako hubadilishi? Sibadilishi na nitaendelea kuvaa.
Hebu waambie bwana, ambao ulikuwa unakwambia bwana ubadilishe makoti.
Kwa haina haja ya kuambia kwa sababu washavumilia wenyewe, sasa hivi wamechoka, wameamua wakubali tu, watafanyaje? Mtu ni mbishi na sielewi. Sitakuja kubadilisha haya makoti.
Umekuwa na slogan nyingi sana. Nani ambaye huwa anakutengenezea slogan? Ni wewe mwenyewe unatengeneza au leo unaamua ngoja nimeamka na hiki hapa, ngoja leo ni wapi mashabiki zangu?
Slogan huwaga sometimes zingine zinatokeaga location, sawa. Tukipiga pale vitu pale, director wangu pale akinipa vitu, akinipaga kitu kimoja nikikipenda naambia bwana hichi nitaifanya slogan ni kikali. Kwa hiyo sometimes kuna vitu vingine vinatoka kwa director wangu, akivitoa vile vitu huwaga vinakuwaga ni vikali. Kwa hiyo vingine naongezea ongezea mwenyewe ubunifu wangu. Yeah.
Uliwahi kukutana kwenye mishemishe zako na mtu shabiki yako, mwisho wa siku akakuuzi na mwenyewe ukashinda kutokana na wewe mwenyewe jinsi ulivyo, au si ni mtu wa matani matani, afu kamtania shabiki, shabiki akazingua?
Kuna mzee mmoja kaka alikaaga na vijana wake. Nilikuwa tumetoka location na madada wala makalio, tulitoka kushoot clip ya makalio kama ushawahi kuiona eh. Napita nao mimi nipo zangu katikati. Sasa yule mzee kaona vijana Kakana vijana wenzake kaamua hanitanie bwana, umeona? Sana niondoke kwenye clip, akasema ngoja nimtanie. Utaweza wote, akaanza kunitania, utaweza wote, nipe mimi. Nilimgeukia nikamwambia mzee, kwa hizo nguvu ulizokuwa nazo hutaweza. Una nguvu zozote ulivyokuwa hapo. Ule mzee wale vijana walianza kumcheka, akajisikia vibaya. Nikaondoka zangu. Unajua hawa wazee ukiwatania sana hawachelewagi. Unakuta baadaye unavusha unashindwa kushuti clip. Kwa nikaachana naye, ila mzee alinikoma.
Alijifanya najua utani kumbe hawezi.
Alijifanya anajua utani, anitania aonyeshe vijana wake kwamba yule namudu naweza kumtania. Kumbe anijui mimi sio chizi kwenye clip, ni mpaka kwenye uhalisia nimechanganyikiwa hadi mtaani.
Hadi mtaani.
Pumbavu zangu.
Kwa hiyo wale wote ambao wanatarajia kukutana, kwa bahati mbaya tunaweza kukutana naye Kicheche barabarani au popote pale, usijue usifikirie kwamba huyu jamaa ni mweu hata kwenye nani, hata mtaani bwana ni mweu.
Yeah.
Okay, umesema kuna clip moja ambayo inaonyeshaga kwamba wewe unapenda sana, ulikuwa unapenda sana wanawake wenye makalio. Vipi uhalisia? Ni kweli unapenda wanawake wenye makalio?
Napenda makalio ndio kila kitu hapa duniani. Hasa usipokuwa na makalio ni mwanamke au mwanaume, mimi wa kazi gani? Mtu hapana, mtu na kalio kama kingumi sitaki mimi.
Inatofautiana.
Mimi nataka raha ya mwanamke, hata ukitembea naye hivyo wadau wanashangaa. So unatembea na mwanamke kama unatembea na mshikaji wako, hakuna mdau anayegeuka. Mambo gani? Mimi napenda manyama. Mbwa makalio napenda.
Okay, huwa nakuia ugumu kiasi gani unavyokuwa unashuti na mwanamke ambaye ana makalio makubwa location?
Kwanza naondoka najisikia faraja, hata maneno mazuri yanakuwa yanatoka toka tofauti sana nikianza kushuti na mwanamke ambaye hana chochote. Kwanza nakuaga off mood, nakuaga mood inanitoka ghafla, nasema huyu sijui nimtukane sijui vipi. Waga mimi makalio ndo mchangamsho wangu, yananichangamsha yeah.
Vipi uliwahi pewa scene ambayo ina mwanamke ambaye hana makalio alafu ikatakiwa ufanye kitu fulani ili kumuongezea kupata vibe, mwisho wa siku ikatokea, mwisho wa siku ikashindikana?
Ishawahi hiyo. Na nilimtimua yule ambaye hana makalio, sitakagi upumbavu mimi. Anitoe mimi kwenye off mood, clip yangu isiende, nikamwambia bwana huyu mtu simtaki aondoke. Kwa hiyo tukafanya fanya kama tubadilishe idea, tutengeneze watu wenye makalio na hawana makalio, ili mradi nirudi kwenye mood, ili mradi acheze naye. Kwa hiyo kaitengeneza tengeneza na yeye akawepo. Ila nilitaka nimtimue, sitakagi upumbavu mimi.
Kwa nini unapenda sana kwa nini klipu zako asilimia kubwa ni za kuchekesha chekesha? Yaani wewe unasimama uchekeshaji asilimia kubwa. Je, ni klipu za aina hiyo unapewa au we mwenyewe tu kwa vile ulivyo lazima kupe klipu za namna hiyo?
Kwanza clip hizo natengeneza kwa sababu mimi ni comedian mzee. Wewe serious ni ufanyie wapi? Naweza nikajifanya serious nianze kulia, mashabiki wakaanza kucheka. Kwa sababu huko kulia kwenyewe ninachekesha. Kwa hiyo mwenyewe nikajiona nikasema hapa mimi nafiti kwenye comedy tu. Sawa, ikitokea labda story imeanza kwa serious watu wengine, mimi nitaingia kidogo kufurahisha jamii, basi nachomoka. Siwezi kuwa serious, mimi ni comedian mwanzo mwisho.
Kwa serious jamani, hawezi huyu jamani. Akiwa serious hawezi.
Nikiwa serious mnaweza mkacheka. Mbwa kucheka.
Okay, 2020.